Lakini niseme kwa serikali ijitahidi kwa namna yoyote kuhakikisha kwamba inalinda viongozi wake wastaafu, wawe ni wale walioondoka duniani, wawe ni wale ambao wako hai. Ni kukosa maadili, na vyombo hivi viko vinatakiwa, kama mtu ni mtoto wako na anaishi maisha yasiyo na maadili na huna la kumfanya, basi atasambaratisha familia. Serikali iwe na sauti ya kutosha kwa watumiaji wa vyombo hivi. Kuna neno mwenda zake, hili ni neno la tusi, lawama nyingi juu ya rais aliyeondoka. Hao watu tukiwanyamazia, sio kwamba kuna kitu cha maana watasema kwa huyo aliyeko madarakani. Hata sasa bado kuna maneno ya kutosha kuhusu rais aliyeko madarakani. Sisi viongozi wa dini tunasema kwa ujumla wetu, viongozi wetu walioondoka, hata wale waliotangulia mbele ya haki na hao walioko, yeyote yule ambaye ameongoza nchi na atakayeongoza walindwe, walindwe sasa wakiwa madarakani na walindwe wakiwa wako madarakani, kwa sababu nafasi hiyo hata wakipewa ni yeyote yule, hawezi kutoka pale kama malaika. Kila mtu ataongoza, ataacha alama ya makosa na alama ya mazuri. Sisi tunachukua yale mazuri, yale makosa mwingine anayekuja anasahihisha. Ndio maisha ya binadamu. Lakini wakiachwa leo, unasema mtu yuko hai, unasema kafa. Kwa kweli watu hao wanatakiwa chukuliwe hatua. Kwanza hata kwa mila zinakataa kabisa. Ukimzushia mtu kifo, hiyo faini utakayopigwa ukienda kule kwetu, unaweza kutengwa na jamii mwaka mzima, usishiriki na hakuna mtu atakayesalimiana na wewe, kwa sababu umesema neno baya na utampooza hata yule ambaye umemzushia kifo. Lakini tunaomba serikali ijitahidi kwa upande wake kwa ajili ya hayo ambayo yanatokea, hatua ichukuliwe. Tusingependa kusikia lawama kwa baba wa taifa ama kwa mzee Mwinyi ama kwa mzee Mkapa ama kwa mzee Kikwete ama kwa marehemu aliyeondoka juzi mzee Magufuli ama kwa mama, kwa sababu kutukanwa kwa mama ni kuitukana taifa la Tanzania. Yuko madarakani, yuko mbele ya bendera, unamtukana. Yuko kwenye kila ofisi unamtukana. Basi tengenezeni lugha ambayo ina nguo. Sasa watu wanatoa lugha uchi. Mimi nasema lugha uchi. Huwezi kumtukana baba yako hata kama unamuona hajafunga nguo zake vizuri, huwezi kumwambia wewe huna akili hujafunga nguo. Unaweza kumwambia naomba hii nguo inapendeza zaidi kama itafungwa hivi. Tunasema lugha hii ina nguo, sio lugha uchi. Lugha uchi imekuwa nyingi mtaani. Tunasema wote wanaotumia lugha na elimu itolewe ya kutosha kwa waandishi. Nafikiri waandishi wanahitaji kupata crash program, kwa sababu kama wameachwa sasa wanatembea na lugha uchi mtaani, wanaandika wanachotaka, wanachafua image ya taifa letu.